Ni mradi mkubwa wa ujenzi wa stendi kuu ya mabasi katika mkoa wa Manyara, ambapo ujenzi huo utagharimu zaidi ya bilioni 19.9 mpaka kukamilika kwake, ikiwa imejumuisha ujenzi wa barabara za lami lakini pia mitaro mikubwa katika halmashauri ya mji wa Babati. Hapa tumezungumza na baadhi ya wafanyabiashara na vijana ambao wamejitokeza kushuhudia hafla hiyo pamoja na kueleza manufaa makubwa ambayo watayapata baada ya kukamilika kwa ujenzi wa stendi hii ya mabasi.
Kwa jina naitwa Hussein Mkopi. Kwa sisi wananchi, kama sisi wafanyakazi wa hapa stendi, itaturahisishia vizuri sana. Tutakuwa tunaonekana ni watu muhimu sana kama wananchi, yani kama vile wafanyakazi. Yani kwanza tukionekana stendi ilivyoboreshwa na hii ramani yake inatufaa kabisa. Sasa hali sasa inaonekana kama vile kama hapa sasa hivi cheki tulivyopauka, viatu vinavyoisha, lakini kwa jinsi walivyoanza kama hivi, mkandarasi aende tu kwa wakati.
Mimi kwa jina naitwa Maulidi Mvungi, ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa mabasi mkoa wa Manyara. Ujenzi wa hii stendi ya kisasa utasaidia kama kivutio kimojawapo katika shughuli zetu za usafirishaji, kwani wadau walio wengi watavutiwa na stendi hii, na kwa mantiki hiyo watakuwa tayari kuongeza au kununua mabasi mengine mazuri ya kisasa kwa ajili ya kuboresha biashara zao.
Awali akizungumza na mamia ya wananchi ambao wamejitokeza katika hafla hiyo ya kukabidhi eneo hilo la ujenzi wa stendi ya mabasi kwa mkandarasi ili kuanza kwa mradi huu ambao utajengwa kwa miezi 15 pekee. Hapa mkuu wa mkoa wa Manyara anatoa maelekezo ya serikali kwa mkandarasi kukamilisha mradi huo ndani ya muda ambao umepangwa.
Ndugu zangu, halmashauri 15 tu Tanzania nzima, kati ya halmashauri 184 ndio zilizobarikiwa kupata fedha hii. Mnadhani hii bahati ni ndogo? Tumekuwa na changamoto mara nyingi ambazo ni lazima viongozi tutumie nguvu kubwa sana kwenye kurekebisha wakati wa utekelezaji wa miradi. Hii sitopenda nilione likitokea hapa, kwa kuwa mkandarasi mpaka amekubaliwa kupewa mradi ni kwamba amejifafanua kwamba ana uwezo wa kufanya. Mradi huu utekelezwe kulingana na BOQ inavyoonyesha, muda unaotakiwa, lakini ubora uliopaswa kuonekana. Lakini cha mwisho kwa umuhimu kabisa, nguvu kazi. Mradi ni mkubwa huu, tunategemea pamoja na neema kubwa ambayo tutaipata wananchi wa Manyara, lakini pia tunahitaji wakazi wa Babati kuona fursa za ajira hizi za muda mfupi kwa vijana wetu na wataalamu ambao wako hapa.
Mradi huu utatekelezwa na mkandarasi kwa kipindi cha miezi 15 kuanzia tarehe ya mkataba, ambapo tayari mkandarasi amesha saini mkataba huu. Mradi huu utagharimu jumla ya shilingi bilioni 19 milioni 996 290 na 292.
Kutoka hapa katika stendi kuu ya mabasi, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni TBC2 Jaba la Habari.